Mkaenda kunipigia kura za ndio, nikapata ushindi, na ndio ulionifanya nikasimama kuwa mbunge wa jimbo la Mafia. Lakini imani yenu ile ilivyokwenda kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alikurudishieni nyie wenyewe, akasema nyinyi watu wa Mafia, sitaki mchague mbunge wa Mafia peke yake, nataka mbunge wenu awe mbunge wa Tanzania nzima. Tukapata fursa kwa mara ya kwanza sisi watu wa Mafia, mimi ni mbunge wa saba toka mlipoanza kuchagua wabunge, nikapata fursa ya kuwawakilisha nyinyi katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika nafasi ya unaibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia mpaka leo tunavyozungumza. Nipigeni makofi tafadhali. Wazee wangu, ndugu zangu, ulipomalizika tu uchaguzi hapa mwaka 2020, nilipita kwenu. Nilipita kwenu ili kujua mahitaji yenu. Nilipita kwenu ili kujua kuna changamoto gani. Nilipita kwenu ili kujua kitu gani tuanze nacho. Na mliniambia, mlinieleza mambo kadhaa, tukasema tuanze na haya na tukakubaliana sote tuanze na hayo. CCM oyee! Kwa ndugu zangu, nitaelezea kwa ufupi tu, dakika 10 hazitoshi kuelezea mambo yote tuliyofanya kipindi cha miaka mingapi? Mitano, sivyo? CCM oyee! Eneo la kwanza lilikuwa ni eneo la elimu. Mkanambia watoto wetu mpaka karne hii, mpaka leo 2020 wanasafiri kutoka Jibondo, wanasafiri kutoka Chole, wanasafiri kutoka Juani na kwenda kusoma aidha Micheni au Kitomondo. Tunapata shida baba. Watoto wetu wanapokuwa kule wanakosa uangalizi wetu sisi wazazi, hatujui wanakula nini, wanalala wapi. CCM oyee! Naongopa? Naongopa? Tunaona vizuri eh? Nikasema hakuna shida, tutafanya jambo. Kwa hiyo eneo la kwanza tumelifanyia kazi, shule yenu ikaja. Na nilikuja kuwaambia hapa, shule za mfano huu iliyojengwa Jibondo zilikuwa 10 tu Tanzania nzima, na moja kati ya hizo 10 imekuja wapi? Jibondo. Niliwaambia tuna wilaya 139, tuna halmashauri 184. Kwa hiyo kati ya halmashauri hizo na wilaya hizo zilipatikana halmashauri 10 au wilaya 10. Moja katika halmashauri ilikuwa Mafia, lakini moja ya vijiji zaidi ya 4000 kilikuwa kijiji cha Jibondo. Jipigieni makofi tafadhali. Wazee wangu, ndugu zangu, shule ipo. Watoto wetu sasa ile habari ya kwenda Micheni, ya kwenda Kitomondo haipo, imekwisha. Tumeelewana vizuri eh? Shule imeanza, tumekamilisha na inatoa huduma. CCM oyee! Tumemaliza. Watoto wetu sasa wanasoma katika mazingira mazuri, lakini bado shule haijakamilika. Kuna shughuli nyingine, kuna kazi nyingine, kuna miundombinu mingine inatakiwa kufanyika. Shule yetu hii nilisema kwamba inatakiwa iwe shule ya kitaifa. Tunahitaji watoto wa Kagera waje kusoma hapa. Tunahitaji watoto wa Kilimanjaro waje kusoma hapa. Tunahitaji watoto wa Arusha waje kusoma hapa. Lakini hatuwezi kupata fursa hiyo bila kuhakikisha kwamba kuna miundombinu toshelezi. Hivi sasa tunapozungumza tumeleta fedha hapa kwa ajili ya ujenzi wa bwalo la chakula pamoja na nini? Na jiko. Nadhani kazi inaendelea. Huyo ndio Kipanga. Mlimtuma kazi, ametumika, ametekeleza. CCM oyee! Nitoke hapo kwenye shule. Kukawa na changamoto ya huduma za nini? Za mawasiliano. Mkasema bwana, bado tuna changamoto za mawasiliano. Nikawaambia poeni moto, kila kitu kitakaa mahala pake. Mnara upo haupo? Mnara umejengwa hujajengwa? Nani huyo? Nani huyo? Basi kuna watu watakuja kujisifu hapa. Watakuja kujisifu wametengeneza. CCM oyee! Twenda mbele. Ndugu zanguni, toka nchi hii ipate uhuru, toka ulimwengu huu uumbwe, Haujawahi kufika umeme katika vijiji vya Chole, Juani na Jibondo. Naongopa? Upo umeme? Lakini mliongopewa hapa miaka 5 na nguzo mkachomeka. Sisi hizi nguzo zilikuwa za nini? Mliambiwa mnaletewa umeme, ulikuja? Nasikia jana walikuja hapa, sijui wamekuja kuongopa nini tena. CCM oye! Ndugu zanguni, msihadaike, msidanganyike. Umeme wenu uko tayari, safari imeanza. Umevuka umeme kijiji cha wapi? Cha Chole. Sawa eh? Mkandarasi tayari ameshapatikana. Mheshimiwa Rais ametoa bilioni 6.3. Umeme unakwenda Juani, na ukitoka Juani unakuja wapi? Unakuja Jibondo. Hivi sasa kinachoendelea ni kununua ile kebo inayoitwa Marine Cable. Ndugu zetu wakandarasi wako wapi? China. Kwa sababu ile huendi kununua dukani kama unavyonunua shati au suruali. Ni lazima uende kiwandani ukapeleke mahitaji yako, kwa maana specification na kiasi gani unataka, watengeneze, baadaye uende uhakiki kwamba zimetengenezwa kwa kiwango unachotaka wewe, na baadaye kebo yetu itafanya nini? Italetwa hapa. Ikishafika kebo hapa ni kazi kama ya mwezi mmoja tu hivi kuingiza ile kebo na hatimaye kufikisha umeme wapi? Jibondo. Kwa hiyo niondoe hofu, kabla ya mwisho wa mwaka huu 2025, kabla ya mwisho wa mwaka huu 2025 umeme utawashwa Kilindoni, utawaka wapi? Utawashwa Kilindoni, utawaka wapi? Sisi tunasema na tunafanya nini? Tunatekeleza. CCM oye! Tunasema na kufanya nini? Na kutekeleza. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa hiyo kwa yule ambaye aliyokuwa hajafanya wiring afanye wiring sasa. Kwa yule ambaye hajafanya wiring afanye wiring sasa. Kwa yule ambaye bado hajaandaa 27,000, tunaona vizuri eh? 27 hizo mimi naweza nikalipa zote kwa kijiji cha Jibondo. Kama tumeweza kuleta umeme tutashindwa kulipia 27,000 27? Tunaweza tukazilipia zote. CCM oye! Tunataka umeme Jibondo, hatutaki maneno. Tunaona vizuri eh? CCM oye! CCM oye! Kuna watu watakuja hapa, kuna watu watakuja hapa na kusema kwamba wao wana uchungu sana na Mafia, wana uchungu na maendeleo ya nini? Ya Mafia. Niwaulize ndugu zangu, hivi uchungu unaanzia lini? Uchungu unaanzia ukipata uongozi au unaweza kuanzia kabla ya uongozi? Eh? Kabla eh? Haya, niwaulize hapa, tulipata madhara na madhira hapa ya kimbunga, nani asiyejua? Tulipata matatizo ya nini? Ya kimbunga. Kimbunga Hidaya mwaka jana tarehe 3, tarehe 1, 2 na 3 mwezi wa 5. Takriban sasa hivi ni mwaka mmoja na miezi mingapi? Miwili. Hawa ndugu zangu wauza maneno, mliwaona hata mmoja? Si wana uchungu na sisi? Si ndugu zetu, au sio? Mliwaona kukanyaga hapa kuja kuwapa pole?